Mushi, jina lake Chirezi. Sawa vile mkipindi cha pili kunaitwa mama wake wa Yesu Maria, ukanisa la tatu Chirezi. Halo, halo,
Halo. Halo. Ubasha.
Mimi naweza kuwasihi na kushukuru sana jinsi baba alituacha kimwili na akaanza ingia ndani ya miili yetu kumwendelea kumwabudu yeye, sababu nilisema tarehe 1 za mwezi wa sita, tarehe 11 za mwezi wa kwanza baba kaagana nasi kimwili, si vile alipoama ili njoo ilikuwa dunia yote inasubiria kanisa itavunjika, itakatika vipande vipande. Tata alituacha tarehe 11 za mwezi wa kwanza 2020. Kulingana na mchakato wa kanisa, tukafanya vyote ambao yeye aliacha anapanga. Baba alifufuka ndani ya mwili wa nani? Sinai mpendwa baba watoto. Halo.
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 Elo.
Ubasha.
Mwili wa kwanza kuanza kuchaguliwa na Tata, yeye ajiinkarne ndani yake ni Sinai mpendwa baba watoto chuma. Sababu baba mbele ya yeye aame alituambia, mimi ni kiama, nyuma yangu kutakuja mtu mkali sana, simba, mtashindwa hata kumsogelea. Hakusemaka simba haikuonekana, alisema bongo. Halo,
Halo.
halo, elo.
Halo. Ubasha.
Kweli kweli simba ilinguruma kubakia kumachakachaka ya bahari. Watu wakaona vibaya, na japo baba ndio alitabiri, mimi nikienda sana, lakini hakufanya siku mingi nasi na yeye. Tarehe 1 ya mwezi wa sita 2022 na yeye tukaagana naye kimwili. Kanisa ikaendelea kufanya mchakato mtihani ambao Tata wa Iselelo aliwaachia. Mimi nikaonekana. Mimi mkanisa la tatu Malkia wa Ubembe nilikuwa mchungazi na mkuu wa Tata wa Iselelwa mkooperative Emo Baraka mudunia na kukanisa la tatu Malkia wa Ubembe. Mimi ndio niliwahi kugomboa Antenne Chanso, alifanya na baba miaka 10. Baba akamutoa akaweka mimi, nikakamata ile wazifa. Mimi nilitumika na Tata wa Iselelwa mukesi ya kanisa la Emo muda wa miaka 27, sababu baba tulifanya naye miaka 37. Basi mimi nikaonekana, wazee 24 wakaona wanipitishe mbele ili mimi nisimamie kanisa. Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo.
Kila mara niko naambia watu hivi, mwenye hata abudu Tata wa Iselelwa ndani ya mwili wa ungili mfalme atoke ndani ya hili kanisa. Tata wa Iselelwa ili yeye akuje kuwa roho. Watatu alituletea Bakwalufu. Bakwalufu ndio baba yake wa imani, si vile? Ndio. Kama Bakwalufu ndio baba yake ya imani, yeye alituambia yeye ni Kristo. Tuliona sura ya mtu mweupe? Hapana. Sisi tunadhania mtu akiitwa Kristo maana yake anapaswa kuwa mweupe, mzungu. Sasa watu watoke katika ujinga.
Usipokubali kama Baba iko ndani ya hawa ambao wako wanamgogoa, uko na shida mu maisha yako na mwishowe utaanguka, sababu ile mwili ya lakini ndani yake ndio mulizalika kitu kipya. Ijapo walikuwa watu 1005, ni yeye peke tu ndio alichaguliwa, akawa mpendwa wa Baba. Na yeye kaja akatuambia, mimi ndio mpendwa wa Baba. Naweza siwezi kufanya lolote kama yeye hafanyi. Hii mwili, hii wingu isiwahangaishe, sababu ingekuhangaishaka hata Baba tungemwabudu? Hapana. Tungeona tu iko mtoto wa hapa benye anasema haviwezi kutimilika, haviwezi onekana, haviwezi kuwa. Eske njoo gisi vilikuwa? Tata wa Iselelwa leo iko ndani yangu. Mimi nikifanya kitu usioni iko mapenzi yangu. Ukiona iko mapenzi yangu unapoteza muda wako. Maana yake huko mumaewa ujue hakuna hata siku moja mtaonaka tena Tata wa Iselelwa anakuja hapa, mie tena njoo ewentaji. Iko anakuwa anatuingilia. Yule mwenyewe anakuja anaingia ndani. Msipokubali ile, hata yeye mtamukana. Mtamukana, mtaona yeye ni Mwenyezi Mungu. Halo. Halo. Hello. Japo anatangazia watu ulimwenguni, mimi njoo mtu mpya watatu kulingana na Utatu Mtakatifu, njooni muniabudu mimi. Mimi nimemfunga shetani milele. Mpaka leo watu wanakubali. Hakuna wenyewe wanalumwa na nge, hakuna wenyewe wanalogwa. Mfalme anaweza kurogwa. Sababu gani mmoja hawezi logwa na mwingine analogwa, na yule mwenyewe hawezi logwa anaambia watu hadharani, hawa wote wenye kuwa hapa na hii yote yenye wanakamata hii yenyewe mimi naongea haiendi mdunia. Kingambo ya uchawi jinsi bao wanafanyaka kupitia sauti na jinsi nasimama hapa, hawana uwezo wa kunifanya kitu fulani, lakini itawezekana. Hauwezi ukapewa neno la Mungu kulisimamia kama Mungu haiko incarne ndani, na huwezi kufanya kitu hata hiki. Hata Yesu mwana wa Mungu, kabla ya yeye aje aonekane ni mwana wa Mungu, hakufunga kwanza shetani? Ndio. Yule ambaye anakutania mwile wivu ndio anapaswa kwanza amdhibiti. Tata wa Israeli wakati alipofunga shetani alituambia mfalme aogope mchawi. Alituambia mfalme akamate bunduki aende huo mchawi.
Hapana.
Alituambia mfalme hawezi kula chakula chenye mchawi anapika.
Hapana.
Ili watu waone sisi hatuna mwingine. Kama yeye yuko na uchawi ni NDPT. Mwenye yuko na uchawi wako yeye hawezi kunizuru. Halo. Halo. Hello. Mfalme hawezi hata moja kuogopa mchawi. Na kama huko mfalme kwenyewe huko mwile matandani, sisi wenyewe tulitumika na Baba mwanzo hadi mwisho, tutakubali wao mfalme? Ele mingelela tunadhania kenye wao hapa kuna baadhi ya watu wenyewe walikuwa na uchawi na wako wapo kitu hata hiki. Halo. Halo. Hello. Kwa hiyo tusikamatane kimwili. Ukinikamata mimi mwili nitetalio, lakini nakuambia wazi, wende mbinguni, wende duniani, wende mumai, Tata wa Iselelwa iko incarne ndani ye. Ukikatala etalio, ukikubali ni wema kwako.
Halo. Halo. Hello. Ndio maana hivi tuko mwaka wa 10 tangu sisi tuanze kusherehekea fete ya Monima. Monima ya Utatu Mtakatifu inaandikwa kwa kitabu cha Mathayo 28:19. Ili Utatu Mtakatifu utimilike baadhi ya watu watatu. Sababu wasomi walisema il y a trois personnes en Dieu. Biblia inashuhudia kuna nafsi tatu ndani ya Mungu huyu. Il y a un seul Dieu qui règne dans le ciel, mais il y a trois personnes. Na mwile trois personnes en Dieu ndio Musa. Wakristo hawatambue Musa kama alikuwa Mungu, na japo Musa ndio alikuwa Mungu wa nani? Alipewa madaraka kuwa Mungu wa Farao, si vile? Ndio. Halo. Halo. Hello. Yesu ndio kila mtu anatambua, sababu kipindi cha Yesu ndio kipindi chenye sie wote tuko tulipita mwake. Kila mtu anatambua wazi Yesu Kristo ni mwana wa na yeye ni Mungu. Sisi sasa kwenye tata na yeye anakuja kuambia watu njoo zinga zinga. Mtu mweusi anaweza kujulikana? Ah, tuko na mashakani. Hapana, hakuna shaka, hakuna shaka. Jambo ya pili, ya tatu, Yoshua 1:16.